Karibu tena mtazamaji wa Gossip Unlock, sehemu yoyote ambapo unaitizama sasa hivi, ni wakati mwingine tunakutana tena hapa kufahamishana machache kati ya mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu. Unaitizama Gossip Unlock kutokea wapi? Unaweza kudropisha hapo down maoni yako na tukaenda sawa. Hakikisha pia una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele, hivyo basi kuwa wa kwanza kupata habari zetu sehemu yoyote ambapo unaitizamia GOSSIP. Sahihi. Moja kati ya siku mbaya kwenye maisha ya Diva the Boss, mtangazaji ambaye amekuwa akifanya vizuri pia kutokea Wasafi TV kupitia kipindi chake cha usiku, lakini leo imeweza kuwa ni siku mbaya kwenye maisha yake, kama yeye mwenyewe pia ambavyo ameweza kuzungumza. Nitanukuu hapa machache, lakini niweze kukufahamisha mengi zaidi ni nini ambacho kimemkuta dada yetu, lakini fahamu tu ya kwamba amepata ajali siku hii ya leo dada yetu Diva the Boss, na ndo kwanza ni mwanzo tu anaenjoy maisha yake ya ndoa, lakini vikwazo vinainuka mapema kabisa kabla hajamaliza hata nafikiri nusu mwaka kwenye ndoa yake bwana. Fahamu tu kwamba huyu mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi ambacho kinapatikana Wasafi FM, Diva the Boss ameweka wazi siku hii ya leo mapema tu kwamba amepata ajali ya gari pamoja na mumewe ambaye anajulikana kama Shehe Abdulrazak Salum, mwanaume ambaye pia hapa katikati tumesikia story nyingi tu kutoka kwa mwanamke ambaye anadai jamaa alimletea janja janja hivi, alitangaza kumuoa na vitu vingine kibao. So hii ilipelekea pia ukakasi fulani kwenye ndoa ya dada yetu Diva the Boss, japokuwa tumeona bado Mwenyezi Mungu ameendelea kumpambania na maisha mengine yanaenda safi. Ndio huyu dada yetu ambaye alisema hawezi kuolewa bila shilingi milioni 500 mahali halali kabisa za Kitanzania, lakini fresh tu sasa hivi. Anyway, fahamu kwamba Diva the Boss leo amepata ajali mida ya asubuhi fulani hivi. Ngoja ninukuu kitu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo, na ameshare clip fupi tu ya video ambayo inaonyesha kwamba wao, yeye pamoja na braza kaka bado wako salama, japo picha zimeanza kutoka wakiwa hospitali, na braza kweli amekula gundi nyingi tu, amekula hizi bandage nyingi tu gundi tena kwa mlazi pia amekula bandage hizi, ameviringishwa sehemu za kichwa ambazo ameumia. Sasa Diva ameshukuru pia kwa raia ambao wametoa msaada wao na ameandika yafuatayo kwamba asante kwa raia waliotusaidia with a lot of love, maana it was deserved. And amesema hapa kwamba ni Mungu tu leo tunaendelea na matibabu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Nimeona jana bajaji au pikipiki wakiendelea achiwa wataendelea sababisha vifo kwa wingi. Nafikiri waligongana na jamaa ambaye alikuwa na pikipiki, ndio maana kuna sehemu hapa Diva the Boss anasema aliiona pikipiki ikiwa inapanda juu ya kioo cha gari yake na damu zikiwa zinavugujidhi na bubujika kutoka kwa jamaa ambaye alikuwa na hii pikipiki ambayo iliwasababishia pia ajali ambayo wamekutana nao leo, akiwa yeye pamoja na blaza yetu Abdulrazak Shahe huyu. Lakini kila kitu kimeenda vizuri kwa upande wake na mengine kibao. Nafikiri ni ajali tu kama ajali zingine ambazo huwa zinatokea kwa bahati mbaya tu, ndo hivyo ambavyo leo wameweza kukutana na bodaboda na ameweza kugongana face to face na jamaa kuangukia kwenye kioo chake. Sasa Diva anasema kila nikikaa naiona picha yule jamaa ambavyo alikuwa anaidandia gari yetu kwa juu na pikipiki yake. Hapa nimeamini maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, na hapa natukumbusha pia kwamba ni vizuri kama utamrudia Mwenyezi Mungu na kupata muda pia wa kutubu yale mabaya yako, kwa sababu leo ama kesho unaweza ukaiacha dunia, haujui ni wapi ambapo utaelekea. Umeiandaa vipi kesho yako? Hilo ni la kwako mtazamaji wangu, lakini fahamu kwamba Diva the Boss mpaka sasa hivi anaendelea poa na wako hospitali kupata matibabu. Kama unavyofahamu mambo ya ajali haya, unaweza kujiona unaendelea poa, lakini ukawa una maumivu ndani ambayo bado hujayajua. Kwa hiyo tumpe muda, ataendelea kutufahamisha nini ambacho kinaendelea kwa upande wake na matibabu yanaendelea vipi huku ambapo yupo kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu. Ni hospitali gani pia ambayo yuko Diva mpaka sasa hivi, tutakufahamisha pia ni wapi ambapo anapata matibabu au vipi. Kwa hiyo chingi basi ni wewe kuendelea kukaa karibu na TV yako Gossip Unlock, lakini pia hakikisha basi umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Hiyo ndiyo njia rahisi mtazamaji kwako kuweza kupata habari zetu mapema tu, kwa sababu umesubscribe pia ume turn on notification kengele. Hapo chini unaruhusiwa pia kuniandikia maoni yako, unazungumzia vipi, lakini pia kubwa zaidi ni kumpa pole dada yetu Diva the Boss kwa hiki ambacho amekutana nacho siku hii ya leo.
Endelea tizama Gossip Unlock. Mimi naitwa Samba, nitarudi hapa kukufahamisha mengine kibao. See you.